Tumeonana na Yesu mwezi wa 11, ananiambia habari za mwezi wa 9 mwakani. Ina maana kwamba hapo hata ujauzito haupo. Kwa hiyo na mimi nikashiriki kumwona mwanangu ajae kabla mimba. Kwa hiyo ndio maana nasema huyo Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, anenaye mambo yajayo kama yapo, huyo ndiye Mungu wangu. Namshukuru sana. Takushuhudia siku nyingine. La pili, namshukuru Mchungaji Charles kama eh? Mama amepata chombo. Kama alivyoongea mama, hawa vijana walikuwa tunawekea misingi. Alikuwa moto, anafululiza.
Bado yuko moto.
Anafululiza kuongea. Alafu alikuwa na bidii ya kushuhudia. Bahati nzuri akaa kwenye tawi la Mdingi Tazara. Baadaye akawa anasikia ndani kiu ya kusema. Akaja kwangu nikawa nampa speaker mbili za horn, speaker za juu. Sijui na amplifier alibeba. Akaja nyumbani nikampa speaker, nipiga kazi. Nimelia sana mle ndani nilipomuona. Sikujua kama ni yeye. Mama aliposema nakwenda huku, nikasema nenda, ndio huduma. Na muunganiko daraja hili limefanyika kupitia Mama Masanja. Huyo mama ukitaka kumtenga na huyu, basi uje na gari la moto. Yaani hata safari zao za Kenya, Mombasa, si ni mwaka huu, mwaka jana. Si hivyo kwenye maombi ya kwenye machimbo huko utawakuta. Ni kama mtu na mdogo wake. Tumekuwa kama family friend. Ametumika kama shemasi mkuu kanisani. Kwa hiyo namjua sana. Tunafahamiana vizuri sana. Tangu anakanyaga hapa habari ninazo. Lakini sikujua anakwenda kwa namna gani. Siku moja akaja nyumbani akaanza kusema, mchungaji, pale ni wachache, nimetoka pakubwa, hewa nyingi, gorofa liko juu, jengo la kisasa, lakini pale pazuri naona, ngoja kwanza nitue pale. Nikasema ukilishwa ukishiba sio tangu mwitu, kaa hapo. Kwa hiyo kuendelea kuwepo kwake hapa ni shinikizo la kwamba kaa hapo, usilishwe matango mwitu nje. Naye ametii, ameendelea. Tunakushukuru wewe uliye daraja la mimi leo kuja hapa. Nishukuru mama mchungaji, Mungu akubariki. Hii kazi mmeianza, ni Mungu ameianzisha ndani mwenu, yeye ndiye atakayeikamilisha. Wazee mbarikiwe sana. Kama mchungaji hayupo, unajua unasimama kama mchungaji. Ukifanya vibaya huko na wewe utakufanyia vibaya. Ninyi ndiyo Musa alisema kwamba roho yake iwaingie wazee ili wapate kufika wanakwenda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mchungaji yuko huko madhabahuni huko, maana yake wewe ni mchungaji kwa namna moja na nyingine. Amen. Ile kwa kuwa Mungu ni wa utaratibu, basi tunakwenda kwa protocol. Huwezi kujiita mchungaji wakati kuhani yupo. Kama unataka kubandikie mkono, uende Songea. Akubandikie mkono, uende Kigamboni. Ubandikie mkono, uende Tanga. Sio unataka uchungaji unaanza kufungua hapo. Hapo hapana. Haleluya. Nimekwazika. Nawashukuru kwa kusimamia kazi. Mzee anajitoa kusimamia mitambo. Mungu akubariki. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Huu ni mwanzo. Tena umeanza vizuri. Kuna waimbaji wanajaa vijana. Vijana msiogope. Na sisi tulikuwa vijana. Na mimi nilikuwa mmoja wapo. Hey. Uhu. Mimi mwalimu. Kwa usinichezee kabisa. Yaani usinichezee kabisa. Vya rohoni tutafundisha na kukuchapa, ukileta ujinga tunakuchapa. Na fimbo huondoa ujinga kichwani. Nawashukuru, mmekaa kwa utulivu, mnampenda Yesu. Mungu awabariki mmeimba. Mungu awabariki wakina mama. Najua mmefundishwa mtafanya vile. Alafu mlichonikosa leo nimeona kabati hapa liko draw, utafikiri ya huko kwa waziri mkuu. Kikaa hivi utaona ni kabati tu la kawaida, lakini usiguse hapa ukafungua, usije ukaanguka. Mpaka nikapiga picha. Mungu akubariki sana kwa maono haya mchungaji. Pata jambo jipya hapa. Madhabahu wanatengeneza nyingi za vioo huku na kule hivi na vile, lakini madhabahu very standard. Sasa takiwa iwe na bao hapa, pup. Na bao jingine huku pup.
Amen.
Inakulinda.
Amen.
Vitabu vinakaa kulia.
Amen.
Simama hapa, mama anakaa huku au mzee.
Amen.
Hiyo siku nyingine ukijenga ghorofa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru tarehe kama ya leo nilikuwa kwingine nje ya mkoa Tanga huko, nilikuwa tunamalizia mwaka. Alafu tena tarehe ya leo tena niko nje. Unajua ni kwa sababu gani? Mwaka huu una siku 365 kwa sababu mwezi huu wa pili una siku 28. Kwa hiyo 365 ukitoa 31 ya mwezi uliopita unabaki na siku 334. Kwa hiyo siku 334 kwa siku 31 bado mwaka ni mbichi kabisa. Bado mwaka ni mbichi kabisa. Unaweza ukafanya makubwa na linaweza likatokea jambo la kipekee katika hizo siku zilizosalia. Na kwa kuwa tuko mwanzo wa mwezi wa pili, hata robo mwaka tujafika, tuna siku 31. Hatutaziangalia siku 31, tutaangalia siku 334 zilizo mbele yetu. Haleluya, haleluya. Fungua kitabu cha Waamuzi. Fungua kitabu cha Waamuzi sura ile ya 14 na mstari kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 8 na wa 9. Kichwa cha habari andika hivi. Kichwa cha habari andika hivi: wao wanaona mzoga, mimi naona asali. Wao wanapoona mzoga, mimi naona nini?
Asali.
Nikupe lugha nyingine tena, unaweza ukaandika hivi: wao wanapoona kisiki, mimi naona chipukizi. Wao wanapoona kisiki, wewe unatakiwa uone Baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba, na tazama, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Mstari wa 9, akatwaa asali mkononi mwake akaenda mbele huku akila alipokuwa akienda. Akawafikiria babaye na mamaye, akawapa, nao wakala. Lakini hakuwaambia ya kuwa ameitwaa hiyo asali katika mzoga wa
Utukuzwe Mungu utendaye mambo makuu sana ndani yetu, na kwa wakati huu tunaenda kuyapokea. Yesu uliye lango letu la uzima, tunakutukuza kwa mtumishi wako anaenda kusema neno hili katika utukufu wa jina lako Bwana. Tunanyamaza kimya na kusikia sauti yako kwa sasa. Amen.
Najua una maswali hapa. Haya maandiko yanamsema nani, lakini wale wachunguzi, wafuatiliaji, hii habari ni habari ya mtu mmoja anayeitwa Samson. Ukianzia mstari wa sura hiyo hiyo, mstari wa kwanza, ilikuwa ni ndoa ya Samson. Ilikuwa ni mwanzo wa ndoa ya Samson kutaka kuoa kabla ya Delila. Ukienda sura ya 15, 16 ndipo alikuja kumwoa Delila. Kwa hiyo sura ya 14 Samson alikuwa anataka kuoa. Na mstari unasema hivi, Samson aliteremkia Timna, akaona mwanamke mzuri huko Timna, mmojawapo wa binti wa Kifilisti. Unaona, huyu binti alikuwa ni binti wa Kifilisti. Kisha Samsoni akapanda akarudi kwa baba yake na mama yake, akawaambia, nimeona binti huko, naomba awe mke wangu, muoe. Baba na mama wakashtuka, wakasema hivi, mwana wetu, yani katika ukoo wetu, kwa wajomba zetu, kabila letu, umekosa binti wa kuoa mpaka uende kwa Wafilisti, mpaka uende kwa Wafilisti. Na ukifuatilia hawa Wafilisti walikuwa ni watu ambao walikuwa na chukizo kabisa mbele za Mungu kutokana na ibada zao na miungu yao. Samsoni alipoeleza wazazi wake, yeye akaamua kuteremka Timna kumfuatia huyo binti ili aonane naye. Tena baba zake wakamwambia, hao Wafilisti wasiotahiriwa. Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo huyo, maana ananipendeza sana, manake ni mrembo. Samsoni alikuwa anachagua warembo. Samsoni anamwambia baba zake, vijana mkioa muoe warembo, eti mkioa mnatakiwa kuwa warembo. Anazama kwa mabinti wa Kifilisti. Kwa nini ni mzamiaji huko? Iliposhindikana kwa huyu binti wa kwanza, ukisoma mstari wa 15 ndipo Delila anakuja kutokea.
Naye ni Mfilisti, naye wakapanga tena. Ametokea baada ya Mfilisti, baada ya Samsoni kuchoma ngano zao. Walipokataa wazazi wake, Samsoni hakuridhika. Sababu kubwa kwa nini Samsoni hakuwasikia wazazi, ukisoma Biblia inasema hivi, ni kwa sababu hawakujua kusudi la Mungu juu ya kuwaumiza Wafilisti. Hiyo sababu kubwa. Kwa hiyo wazazi hawakujua Wafilisti walitakiwa wapigwe, wapigike. Sasa watapigwa kwa namna gani? Kwa Samsoni kwenda kutafuta mabinti kwao ili wapigike. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Iliposhindikana kwamba simuoe huyu binti wa kwanza, akasema hivi, sasa nitatafuta namna, nitawapa kitendawili. Akaenda akawaambia kitendawili kwa Wafilisti. Ambia kitendawili, tega. Hey, ana nguvu lakini ikatokea kitamu. Tasoma utaona hapo. Anawapigia kitendawili wasijue. Akasema mkishindwa mtaniletea watu waliokufa, mmenyang'anya mavazi yao, mmeniletea. Wakashindwa. Sasa kumbe Samsoni anawapa kitendawili hapa. Wakati anamwendea huyu binti huko Timna, alikutana na simba. Alikutana na nini? Alikutana na simba. Alipokutana na simba, akamkamata yule simba, akamuua, akamweka hapa, akaenda kwa wazazi wake. Sasa kabla hajaenda, alipomwacha hapo, akarudi kwa baba zake na mama zake, ndio alipomkatalia akawa anarudi sasa. Awamu ya pili anarudi, ndio mstari tuliosoma wa 8, kwamba alipogeuka, mstari wa 8 unasema kwamba alipokisha baadaye akarudi ili kumtoa yule mwanamke, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba, na tazama, nyuki wengi walikuwemo ndani ya huyo simba, ndani ya huyo mzoga, tena mzoga wa simba. Na kwa kuwa ulikuwa ni mzoga wa simba aliyekufa na alimuua mwenyewe, sasa Samsoni njiani anashangaa, nyuki wengi wanatoka ndani ya mzoga, na wanapotoka ndani ya mzoga, yule simba aliyemuua sio mzoga tu, akasogea akaona nyuki wengi, na wingi wao ukasababisha asali iliyokwisha kutengenezeka vizuri, imekaa vizuri, inastahili kuliwa. Samsoni alipogundua kwamba kumbe, akachota asali, akalamba. Alipolamba asali ikakolea, akasema sasa nachota na wapelekea wazazi wangu. Akachota kwa mkono wake, akageuka, akarudi kwa baba na mama, akasema asali hapa. Nini asali? Biblia inasema akawapa. Alipowapa wakalamba. Na alafu Samsoni hakuwaambia asali katoa kwenye sega la jinsi gani, kwenye mzinga wa jinsi gani, amepata kwenye shamba la maua ya aina gani. Wanalamba, wanakula. Samsoni, mle tu, nikimaliza nitawaambia. Nataka kukuambia nini? Huu ni mwaka mpya. Huu ni mwanzo wa mwaka, mwaka bado ni mbichi. Huu ni mwaka ambao ni mwezi tarehe 1 mwezi wa 10, mwezi wa pili. Bado siku 300.
Ya mpendwa rafiki yangu, mtu wa Mungu, wenzako wanapoona kwako mzoga, waliona umeshindwa mwaka jana, waliona uwezi mwaka jana, waliona kwako mzoga, waliona utapita, waliona utavuka, wakasema sioni mateso, mimi sioni mzoga, ninachoona naona bonge la asali, naona utamu wa asali, naona burudiko la asali, naona asali iliyotengenezwa. Mimi sioni mzoga. Nasema kwenye maisha yako, piga kazi, songa mbele. Hatuangalii wanaotuzunguka, hatuangalii wanaotusema, hatuangalii wanaotunyoshea kidole. Wacha waseme hatuwezi. Oh, kuna wachawi, oh, kuna wachawi, oh, tumeshindwa. Mmeshindwa nyinyi. Waambie ya kwamba mimi naona asali, mimi naona asali, mimi naona asali, mimi naona asali. Haleluya, haleluya. Nasema wamama, huu ni mwaka wa kuona asali. Wamama, mwaka wa kuona asali, mwaka wa kuona mafanikio, mwaka wa kuona mabadiliko, mwaka wa kusonga mbele, mwaka wa mageuko. Mwaka huu lazima tuvuke. Tubai, tubai. Yani hamna hata watu. Acha waseme, acha waseme, acha waseme. Humu humu vipofu wataona, viziwi watasikia, viwete watatembea, wasio na acha waseme, sisi tunaona asali, sisi tunaona asali, tunaona asali. Haleluya. Sisi tunaona daraja. Wanaposema matunda yako juu sana, tutachumaje? Tunaona ngazi. Haleluya! Wanaposema Bwana, mbona oh, mbingu mbingu, mbona sisi tunaona maono. Unaposikia mpweke, mwite Bwana atakutia nguvu. Hiyo ndio asali yako. Mwite Bwana kufungue macho uone tunapokwenda. Hiyo ndio asali yako. Mwambie Bwana, yatosha kuzunguka kwenye mlima huu, yatosha. Huu ni mwaka wa kusonga mbele, mwaka wa kuona asali, mwaka wa kuburudika na asali, mwaka wa kuonja. Ay, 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 ay. Haleluya! Mwaka wa kula asali Bwana. Oh, haleluya! Wakasema huo ugonjwa ni wa kwako, wewe utapona. Mwambie hivi, sawa. Unaona mzoga eh? Na ndani yake kuna nyuki. Tabia nyuki wanafanyaje? Wanang'ata, si ndio? Hao wanaosema ni wanaong'ata, hawana meno. Sawa na mbwa asiye na meno na bweka hana meno. Usimwogope. Mbwa anayebweka hana meno, usimwogope. Nasema hivi, hao ni mbwa wasio na meno. Ya mwezi wa pili wa mwaka 2026, mbele yako ona asali, mbele yako ona asali, ona uzuri. Ukiingia kwenye maono, ona mbingu inafunguka. Ukiingia kwenye mkesha, ona unatokwa jasho kumlilia Bwana. Oh, ukisema Bwana nivushe, unaona mafanikio yako. Waliokuchimbia mashimo watatumbukia wenyewe. Haleluya! Watatumbukia wenyewe, watatumbukia wao wenyewe. Ya. Huu ni mwaka wa kuona asali, mwaka wa kuona mafanikio yako, mwaka wa kusonga mbele. Haleluya! Wangapi wanatamani asali? Yes. Yes. Tumalizie andiko moja hapa. Barikiwe, mnanitia moyo. Malizie andiko moja hapa, alafu tusonge tuone tutafanyaje.
Hallelujah.
Ya. Mungu ni mwaminifu. Yes, Isaya 14. Isaya 14 ule mstari wa 19 hadi 20a. Isaya 14 Kizi lililochukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu. 20a, hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi yao. Haleluya, haleluya. Hilo andiko lilinitia moyo, hilo andiko likaniinua, kuniongezea imani kwamba wajaponiona kama mzoga nafanana nao, watanihesabia kama mtu ambaye hafai, wataona kama mtu anayetaabika, kama mtu asiye na mbele wala nyuma, wataona kama mtu aliyeshindwa shindwa, wataona kama vile nakwenda nao washukao shimoni. Lakini huu mstari wa 20, ayayayayaya, mstari wa 20 yei, Biblia inaniambia wazi kwamba hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi yao, hutaungamanishwa pamoja nao katika magonjwa yao, katika tabu zao, katika laana zao, hutaungamanishwa, maana wewe ni mti ambao ni chipukizi. Wao wanapoona gogo, wewe tazama chipukizi. Wanapoona gogo, mimi naona chipukizi. Wanapoona gogo, wewe ona chipukizi. Haleluya! Linalochipuka, linalozaa sana. Haleluya! Wala sitafungwa kamba pamoja nao. Haleluya, haleluya! Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Yes, usiogope mama, usiogope, kuna mapito unapita. Baba, usiogope, kuna mapito unapita. Yawezekana kabisa ni ndugu wa karibu, yawezekana ni ndugu wa damu moja, yawezekana ni marafiki zako uliosoma pamoja nao, rika lako, yawezekana na wale unaofanya nao biashara, wamefika mahali wamekubeza, wanasema "Hey, tutaona," wamecheka na kugonga. Nasema hivi, andiko linanitia moyo kwamba sitaungamanishwa pamoja nao, sitaungamanishwa pamoja nao, hata kama watasema ya kwamba yeye hawezi kujenga, mwambie huu ni mwaka mwingine, huu ni mwaka mwingine, sitaungamanishwa na nyinyi. Huu ni mwaka najenga. Oh, haleluya! Huu ni mwaka natoboa, huu ni mwaka wa kutoboa. Washindwe wao, sio mimi. Mimi naona kufanikiwa, naona asali, naona mchipuko kuchipuka, wala usiogope. Yawezekana kabisa kuna mahali unapita, yawezekana kabisa kuna mahali unapita, baba hajui, mama hajui. Samsoni akachukua asali akampelekea baba na mama, wakalamba, wasijue wanakula asali kutoka wapi, na yeye hakuwaambia. Yawezekana jaribu nalo lipita nalo, hata rafiki yako pacha wako wa kuzaliwa naye pamoja hajui. Yawezekana kabisa baba mama hajui, yawezekana hata mke wala mume hajui. Pito ni lako, umekaa nalo, umesema Mungu nakungoja wewe, kwa matumaini Mungu nakungoja, kwa tumaini Mungu nakungoja. Msaada wangu unatoka kwa Mungu wa mianga, na kila kisokacho juu ndicho kilicho chema. Umenyamaza kimya, umenyamaza kimya. Nasema pito lako hilo, muda umefika, majira yamefika, mwaka umefika, siku imepita. Hutaungamanishwa na waliolazwa hospitalini, hutalala kwenye vitanda vyao, hutalia njaa, hutalia kupigwa. Nasema hivi, fungua moyo wako, kuna pito unapitia, kuna jaribu lipo. Ya. Jipe moyo leo, nakuletea habari njema za kukuvusha, za kukuvusha, za kukuvusha. Yawezekana kabisa kuna maneno wamesema juu yako, tuone kama huduma itaendelea. Waambie inaenda, inaenda. Mimi naona asali, naona chipukizi, itakwenda.
Kushinda ndani mwangu, naona kushinda. Ya. Funika macho yako. Yes. Tukikaa kwenye uwepo wake na nguvu zake, kuna kinachoshindikana asubuhi ya leo. Yes. Funika macho yako na kupa dakika chache za kutafakari. Uwe kimya kabisa hapo, uwe kimya kabisa, kuna jambo litatokea. Oh, yes, yupo mwamba, yupo jemedari.